Life Fitness.
Hawa waamuzi wetu wa hii michezo inatakiwa wawe na maamuzi yaliyo sahihi. Ushanielewa bwana, wasiwe na mabondia wao. Ngumi tunazipeleka wapi? Ngumi tunaziharibu, ngumi zinakufa. Kama kila mtu atakuja na bondia wake inakuwa haina maana sasa ya kupigana. Haina haja ya kupigana ngumi, ngumi unaziharibu. Mimi yangu ndo hayo. Ngumi zimepigwa, watu wameona, raundi zote nampiga. Unajua asilimia kubwa hizi ngumi maanake watu wanakuwa na mabondia wao, lakini kwa Watanzania wameona ngumi zilivyochezwa. Ngumi nimempiga raundi zote, ushanielewa bwana, na hatimaye wanaenda kumpa ushindi kwa vigezo vipi? Mimi ndo napojiuliza, wamempa yeye ushindi kwa vigezo vipi? Ngumi gani aliyoshika yeye? Mtoto nampiga yeye. Sasa wameenda kumpa ushindi ambao mimi sijauelewa wamempa kwa sababu zipi? Labda kwa sababu wao ndo wameamua kumpa. Yangu ni hayo tu. Kwanza maamuzi ya waamuzi wetu yani inatakiwa yabadilishwe kwanza. Kwa sababu waamuzi wanakuwa na mabondia wao. Sasa ngumi haziwezi kufika mbali. Ngumi hatuwezi kutoboa Tanzania. Maana waamuzi wanakuwa na mabondia wao. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo ngumi utapigana, utashinda, kila atapewa bondia. Yaani maana Tanzania wenyewe Watanzania watupu kama tuko ugenini. Maana kama mmoja anacheza Ulaya, mwingine ndo mwenye nchi yake. Hamna, hii sio kweli. Mimi nilitieni sana, nilitieni kwa kutaka ushindi. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, hata faulu ambazo kwa anacheza mpinzani wangu muda wote mwamuzi atoi makosa, anapiga vichwa, watu wanaona, namwambia kabisa vichwa, na anamwambia kabisa mpinzani, anamwambia mimi nitakupiga vichwa hivyo hivyo. Sawa, lakini kwa sababu mimi nimeingia kupambana na nilitieni kwa ajili ya kupambana. Ushanifahamu bwana. Kwa hiyo nikaona acha tupigane, lakini matokeo yake tena kuja kumpa yeye ushindi. Hapo mimi sijaona ni wamempa kwa vipengele vipi. Na hii manake mimi siwezi kukubali. Ni lazima litafuatiliwa, uongozi wangu atafuatilia. Kwa sababu mwamuzi kastopisha pambano, yeye anaendelea kushambulia. Ushanielewa? Maana asi anataka undava. Sisi mchezo wa ngumi ni wa undava. Kama anataka tupigane bila time, tupigane mpaka mwisho bila dakika. Ndio maana nataka kwamba kama nataka tuendelee kupigana, mimi nimejifua kwa ajili ya kupigana. Kwa sababu yeye mwamuzi kastopisha pambano, yeye anaendelea kushambulia na mwamuzi anaangalia tu. Maana sijaelewa na uamuzi wa Neneko. Neneko sio mwamuzi bora. Na basi yani simuelewi kabisa kwenye maamuzi yake Neneko. Sio mwamuzi kabisa. Asanteni sana.
Kilichofanya labda walichojua kwamba washazoea maisha yale ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ya ngumi, kwa sababu wanaamini ipo Dar es Salaam, Dar es Salaam kwao imeandaliwa, alijua basi atabebwa, na ndio maana kupaniki vina kwa mage, lakini sio kweli. Sasa hivi uongozi upo makini na viongozi wamesimama, mwenye haki yake atapewa na sikuwa na haki. Kwa upande wa mpinzani wangu nilivyomuona safari hii amekuja kwa kukamia, amekamia, ametreni na inaonekana ameshuka masikio na baadhi ya watu kwamba kaambiwa sasa hivi mchezo huu safari hii asitaka kupiga tena, vuruga mchezo.
Cheza mchezo wa nguvu, cheza mchezo wa ndani, vuruga msicheze. Na ndio vile vile nilipotoka nje nikawa naambiwa basi kama cha mchezo wa vurugu wewe cheza akili, score, tembea jab jab tembea. Jab jab tembea, ingia ndani kwa mashambulizi ya kushtukiza kuingia, na ndio siri ya kushinda. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Asante sana kwa kunipa hongera. Na ndio fight. Huu mchezo wa kiume. Kwa hiyo ukiingia pale sababu mnapigana mashambuliana, huwezi kutoka vipi salama kwa sababu yeye anashambulia na sisi tunashambulia. Na inapokuwa vita, vita mtashinda lakini pia nyinyi mtakufa. Yeah, vita ndivyo ilivyo, hii ni vita. Kwa hiyo hata kama nimeshinda lakini pia askari wangu watakufa, na askari wako atakufa, mazoezi sisi tutashinda. Ya udhaifu wa mpinzani wangu pambano ningeweza kusemea ili la mwisho. Udhaifu yeye alikuwa kwanza alikuwa na vizia. Apangi ngumi, alikuwa na vizia, atokee mbali aingie karibu, na ndio udhaifu ndio uona kwa upande wake yeye. Na tukaamua kutumia madhaifu yake yale kupiga na kutembea na kumwacha, akipiga hewa akipotea, akipiga hewa akipotea. Kwa upande wangu mimi nimeona pale imetosha, sababu ushampiga mara ya kwanza, nimempiga tena mara ya pili, naona imetosha. Itakuwa sasa ngumi hii tunacheza sisi tu, sisi tu, wakati sasa hivi mabondia kibao wapo. Wazito wa juu sasa hivi wengi wameongezeka, wapo wengi. Siwezi kuwataja hapo sababu wanajijua wenyewe, wapo wengi tu. Wengine kutoka jeshini wapo, wengine kutoka Zanzibar wapo. Kwa hiyo mabondia tuko sasa hivi wengi tu. Kwa hiyo tutaangalia nafasi zingine, sio kila siku huyo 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 hadi tuonyeshe sana sisi utatuchoka. Yeye kama ataweza pia ataangalia mbondia mwingine wa kucheza nao, na mimi nitaangalia bondia mwingine wa kucheza nao. Kikweli bana, hata mimi nasikia unyonge sana kwa kukosa sana sisi vyeti kucheza cheza mara kwa mara. Sijajua kwa kweli mapromota sababu nini cha kukosa mpaka kucheza mara kwa mara. Sisi tunajua si hela tunahitaji nyingi si nini, lakini ni kawaida sana. Mimi namshukuru sana Shomari Kimbau. Shomari Kimbau anaheshimu sana heavyweight, anajua ngumi, na wito wangu kwa mapromota wengine wakina Semunyu na wengine to Chicago na wengine kwamba wajitahidi sana kuandaa heavyweight, sababu ni vile vile sasa hivi wako wengi kwa wingi na wanafanya mazoezi na wanacheza mchezo mzuri na una mvuto. Ndio wito wangu kwa mapromota. Mimi sasa hivi nifuata ningeweza nikasema kuna bondia kutoka jeshini. Yuko pa jeshini, bondia kutoka jeshini. Ni bondia mzuri. Sio kwamba namsema kwa ubaya, kama namtaka kwa ubaya. Sisi mchezo ni kazi yetu. Swanga, Luna Swanga namtaka. Sio kwa ubaya, kimchezo sababu ndio kazi yetu. Mimi sikimbii kazi, sikimbii chochote. Kwa sisi tucheze, tunacheza tuonyeshe mchezo, afahamike bingwa nani hapa Tanzania wa heavy, umeona? Sio kumtaja kwamba kwa ubaya, kwamba bifu, kwamba jira sana. Hii ni ofisi na hii ni kazi na hii ni ajira. Kwa hiyo nikimtaka mimi yeye asichukue kwamba tayari sasa bifu, tayari hivi na hivi na hivi na chuki. Hapana. Mimi namtaka Swanga nicheze naye. Nje ya nchi malengo yapo. Hata fight hii hapa nilivyotoka juzi kati. Mwaka huu mwezi wa pili nilikuwa Dubai nimecheza. Nilifanya vizuri lakini ndio mtu kwao nilinyimwa. Nikarudi Tanzania hapa pia nikacheza pia fight moja na hii maana ni ya tatu. Safari za nje zipo na tunazihitaji, tunazitaka na tuna matarajio haya kwenda nje kucheza pia vile vile. Kwa upande wa mashabiki zangu mimi naweza kuambia kwamba wasife moyo. Wasife moyo, waendelee kutusupport, waendelee kunisupport na mimi mwenyewe vile vile nitajisikia faraja na amani. Vile vile nitazidi kuongeza mazoezi zaidi ya hapa tulipofikia. Basi kama kuna mapungufu tuambiane. Si binadamu na wote sisi kwenye box ama anajua. Wote sisi tunajifunza bado. Kwa hiyo mimi mashabiki zangu naambia nakubali kukosolewa, nakubali kuambiwa, nakubali kuelekezwa. Bado mimi sijajua, wote sisi bado tunajifunza kwenye box. Hicho mimi cha kuambia mashabiki zangu. Asante sana, shukrani.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.